Kumekucha. Jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Nasema juzi nilisema ati harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ikatoa mzungu hapa. Ya pili ilazimisha Nyayo kuleta katiba mpya, sio? Ya tatu na mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Manake walisema sisi wa Kenya tuko na maadui matatu makubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini, sio? Sasa miaka 58 tangu tupate huru, wale maadui wamo ama hawamo? Wengine wamepata nguvu zaidi, ama sivyo? Ndio sababu baba anasema mpaka tubadilishe mtindo. Tukiendelea njia hiyo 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 tena, baada ya miaka 50 zingine tutakuwa bado tuko hapa hapo. Sasa mpaka tubadilishe. Lakini mimi nikiongea na nyinyi kwanza, mpaka nitoe shukrani kwenu. Nyinyi watu wa hapa mmesimama imara na mimi miaka na miaka. Kila mara kura ikipigwa hapa, kura inaonyesha kama mvua, lakini ikifika Nairobi inafanyiwa ukarabati. Sisi mnajua eh? Lakini nyinyi hamjachoka au mmechoka? Mmechoka? Mimi namwambia nyinyi, hata mimi sijachoka. Hata mimi sijachoka. Yale nilifanya ilikuwa kwa sababu yule jamaa ambaye aliimba hapa, yule mlemavu yule, alisema ya kwamba tulifanya hayo ili nchi isichomeke. Sawa? Ndio sababu tukasalimia na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, sawa? Na tukasema tutaleta mabadiliko ili Kenya iende mbele kama imeungana pamoja. Sasa hapa kwenu shida zote sisi tunayajua. Kwanza nyingine mmeongea hapo juu yake, maji. Maji, sio? Maji. Ile nyingine ni mambo ya ardhi pwani hapa, sio? Haya yote sinajua. Manake kama maji inakosekana na kama inakuja inafuatana na njaa, ama sio? Mpaka tupate suluhu ile ya kudumu. Tulipokuwa kwa serikali na mimi na Kibaki tulichora mambo ya kuleta mabwawa hapa kubwa, ili sasa ile mvua inanyesha kwa fujo, tunavuna ile maji ya mvua, ili wakati wa ukame hiyo maji iko hapa tunatumia. Na maji ingine tunaleta na mafereji karibu karibu na miji pale watu naishi, ili wakina mama wasihangaike kwenda mbali kutafuta maji, hata mifugo zipate maji. Hiyo inawezekana, inawezekana, tutaweza, tutafanya hiyo, tutafanya hiyo, itakuwa ni priority number 1. Pili ni mambo ya barabara ambayo mjumbe wenu Teddy ameongea juu yake, na mimi najua mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi. Mpango yote ya barabara mnaona inaendelea hapa zote zilichorwa wakati mimi nilikuwa waziri. Sawa? Kwa hiyo mambo ya miundo msingi tutatengeneza kabisa. Sasa mimi nimesema tubadilishe mtindo, tupigane na kwanza, tupigane na umaskini, tupigane na ujinga, alafu tupigane na ugonjwa. Mambo matatu. Haya ndio maadui yetu makubwa zaidi. Lakini adui ambaye mpaka tuanze kupigana naye ili tuweze kumudu hao wote inaitwa ufisadi. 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 Hapo ndio mambo yako kwanza. Wale ambao wanakwenda wanahujumu mali ya umma, wanabeba naye, wakuja naye. Sasa ile anaingia huko, yeye ni membamba kama sindano. Baada ya mwaka moja amefura kama kupe.
Ambaye amesafionja damu ya ng'ombe. Unajua hawa watu dawa yao tuko naye. Sasa tumesema kwa upande wa elimu tutahakikisha kwamba kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa. Na akitapata hiyo elimu sawa sawa hiyo, apate kazi wa maana pale ambaye wewe anaweza kupata mshahara ya kubadilisha hali yake ya maisha yake na jamii yake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Au mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Sasa haya yote tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wapate mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Kama hiyo mradi imeshanawiri. Na juzi mimi nilikuwa kule India. Nimekutana na waziri mkuu wa India huko. Rafiki yangu Bwana Modi amekubaliana na mimi, hata yeye vile vile ataleta pesa kwa hiyo hazina kusaidia vijana wetu. Sawa. Sawa. Hayo hiyo yote ni kujaribu kumaliza umaskini huko chini wa vijana na wakina mama. Ile mama wetu vile vile wawe wanapata pesa ya kutosha ya kuendesha mambo yao. Masoko, tukajenga masoko ya kisasa na kilimo vile vile, kilimo ya kisasa ambayo inaitwa kwa kimombo smart agriculture, ambaye inatoa mazao vizuri. Tunaleta ile subsidy, mambo ya mbegu, mambo ya mbolea na kadhalika. Kwa hivyo wakulima wetu watatajirika. Hiyo pande hiyo nyingine. Kwa pande nyingine tutajenga maviwanda. Hii pwani hii imejaa na madini mingi zaidi. Wengine sasa unaona tu ile ya simiti, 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 lakini iko madini mingi hapa. Tutajenga viwanda vya kutumia hizo madini kutengeneza bidhaa ambayo tunauza huko ng'ambo, na vijana wanapata ajira. Sawa. Alafu kwa upande ile ingine tumesema kuna hawa watu wetu wengine ambaye hawana mapato yoyote. Kama hapa kwenu mara mingi kama mvua imekosekana, mimea imenyauka, sasa njaa inakuja, baa la njaa, watu hawana chochote, hawana chakula, jamii wako pale na kuna mapato. Tunasema tunaleta ile mpango inaitwa Social Protection Program. Hiyo inafanyika katika nchi ya Marekani, kule bara ya Ulaya, kule Brazili, hata kule India ambayo nimetoka juzi, hata niko na sheria yao, niko nimerudi naye hapa, hata huko Egypt na kule Namibia wanafanya hiyo social protection. Wale jamaa ambao hawana mapato wanasaidiwa na serikali. Na mimi nimesema tutaanza hiyo jamii, kila jamii utapata kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Wanasema ndio baba, ati baba anadanganya watu. Hii ati hakuna pesa, ati deni iko namna gani? Mimi nasema mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa? Hivyo najua vile vile juu ya mambo ya hujuma ya mali ya umma. Nitaziba yale mianya zote pale ambayo jamaa wanapenya naye na kuiba pesa zetu, na nitakuwa na pesa ya kutosha ya kulipa watu wetu. Sawa? Jamaa anabeba pesa na gunia, anakuja naye anasema tio anataka kufanya harambee kwa kundi ya vijana milioni 5, kundi ya kina mama milioni 5, basi ya shule milioni 10, atio gari ya askofu ameweka kule Milioni 10. Kila mwezi jamaa anatumia pesa milioni 100,000. Mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine anatoa wapi? Wapi? Si pesa maiba, sio? Hata Safaricom ambayo inapata pesa mingi zaidi hawezi kufanya harambee namna hiyo. Unaona hiyo? Sasa hiyo jamaa anakuja hapa anatoa sema ati baba anasema uongo. Na yeye mwenyewe anakuja na ahadi mingi. Yeye sasa jina yake mwingine anaitwa Mr. Ahadi. Bwana Ahadi. Bwana Ahadi. Mbeleni huko 2013 aliambia ati kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sasa alisema namna hiyo. Ndani ya miezi 6 kila mtoto katika shule atakuwa na laptop. Sawa? Sasa huyo mtoto ambaye alianza 2013 kama mpatie laptop, sasa anamaliza secondary. Akimaliza sasa anampatia yeye wheelbarrow. Na yeye alikuwa ni dijitali. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo amesahau hiyo. Amesahau. Hiyo amesahau. Alisema ati kila county itakuwa na stadium ile ya kisasa kabisa. Hapa Kilifi mmepata hiyo stadium. Aliahidi ati kila mwaka watazalisha ajira milioni 1. Milioni 1 hiyo umeona hii ajira? Sasa anaahidi milioni 4 sasa. Ile nyingine ya moja amesahau ati nini? Yeye ni kama yule mnyama. Yeye ni kama yule mnyama. Tendawili. Tendawili. Kusikia hasikii ila kwa kigongo. Yeye ni nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Umesahau. Umeshindwa. Nipate mimi mji basi. Nichukue bamba. Eh? Hiyo ni burukenge. Si unajua burukenge? Burukenge hasikii. Yeye ni kiziwi. Ukiona yeye namna hii asikii mpaka aone wewe namna hii. Au mpaka uchapa yeye ndio anasikia. Sasa huyo ni burukenge huyo. Maana yake yeye hasikii yale yote, amesema uongo mingi na amesahau yale yote. Huyo jamaa amesahau ahadi, amezaa hapa na pale na pale. Sasa wanaanza kusema ati Raila Odinga ni mradi. Ati mradi ya serikali. Mradi ya serikali. Ukiona Raila Amolo Odinga namna hiyo anaweza kuwa mradi ya mtu? Eh? Si mimi nilisimama na wao 2013. Yeye ikawa yeye na Uhuru namna hii, si nilisimama na wao. Tena 2017 nilisimama na wao. Mpaka nikaenda kwa mahakama, mahakama ikatupilia mbali ati walikuwa wameiba, sio? Sasa anasema mimi ati miradi ya Uhuru. Naweza kuwa mradi ya mtu? Baba anaweza kuwa mradi ya mtu? Eh? Mwambie yeye akiongea namna hiyo, mwambie wewe mshenzi wewe. Huelewi chochote. Sisi tutaendelea mbele. Si mko tayari? Si mko tayari? Nimesema vile vile kuna wale wamama wengine ambaye wao ndio baba tena wao ndio mama. Mwingine bwana alifariki, yeye ni mjane. Mwingine alioana, alikuwa ameolewa lakini wakawachana na bwana. Sasa yeye wakapeana talaka. Yeye ndio amebaki na watoto. Bwana amechukua bibi nyingine. Mwingine alidanganywa na kijana mwingine. Ati mimi nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee tu kufanya kazi. Akafanya kazi, kijana akatoroka akamwacha yeye. To sio? Sasa hawa mama, yeye ndio ni mama, yeye ndio ni baba. Wana shida mingi zaidi. Tumesema hatutaki kuona kama hawa mama wanahangaika, hata watoto yao hawapati elimu sawa sawa. Serikali itawasaidia hawa watu. Mnataka tufanye namna hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Kwa hivyo wanabamba, Mimi nataka nyinyi sasa mjitayarishe vizuri. Nataka vijana na ninyi yote mwe tayari kuwa wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa mwanajeshi wa baba? Mpaka wewe uwe na bunduki na risasi. Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Sawa? Mnazo? Mnazo? Ili tarehe 9 mwezi wa 8 baba kama amri jeshi mkuu atatoa amri ati forward march, about turn, fire, fire, vijana fire, vijana fire, vijana.